Tuendelee na aina ya pili katika aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Ndio, kama we ni mgeni, bonyeza alama hapo chini subscribe, ili uwe mwanafamilia uendelee kupata mafundisho mbalimbali na kila update. Yes, tuendelee na aina ya pili. Aina ya pili ya wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Aina ya pili, anayekubali kila kitu. Anayekubali kila kitu, huyu tunamuita the consent. Lakini ngoja nikuulize, ulishawahi labda kusikia mtu anasema, yaani katika wateja wangu wote huyu sio msumbufu kabisa, kila kitu ananielewa? Ulishawahi kusikia hilo? Mara nyingi hawa ni wateja ambao tunawapenda sana, lakini ni moja kati ya wateja ambao unatakiwa kuwa nao makini sana. Ni rahisi sana kuwakwaza na kuwapoteza. Yes, ni rahisi sana. Wateja wa namna hii ni wale ambao wamekuamini sana na mara nyingi huwa hawana muda wa kuulizia, yaani hawana muda wa kutafuta details wala kutafuta taarifa nyingi sana, no. Kila unachowaambia huwa wanaamini kwa 100% na wanachukua hatua bila kuona shaka. Yaani ukimwambia hebu chukua basi, alafu na kushushia na kupunguzia, chukua kwa kiasi fulani, haya sawa, yaani yeye hana shida. Lakini kumkwaza ni rahisi sana. Hawana shida na bei, kwani wako tayari kulipa chochote ili mradi tu watatue tatizo walilonalo. Mara nyingi wanakuwa ni watu wenye aibu na sio watu wa kujichanganya sana, na huwa ni wepesi wa kukubali kila kitu. Hawa unaweza kuwa nao wachache, lakini wakawa wanakuletea pesa nyingi sana. Yaani hawa ndio wanaopigwa vitu vizito sana kwenye biashara. Unajua, wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba biashara kisaikolojia ni kumpiga kitu mwenzio, lakini asijue kwamba nimepigwa kitu kizito. Yaani wewe upate faida kubwa na yeye apate faida kiasi anachokitarajia, wewe ulizike na yeye alizike. Na ndio maana unaweza ukamuuzia kwa bei kubwa tofauti na bei zinazouzwa, lakini yeye hana shida, anakubali tu. Lakini sasa ni rahisi kuwakwaza, unatakiwa uwe nao makini sana. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuwa nacho makini kwa wateja wa namna hii ni kujua kwa uhalisia hitaji lake ni lipi. Sasa unatakiwa utumie akili sana kujua hitaji lake ni lipi, kwa sababu yuko tayari kutumia pesa nyingi na anakuamini sana. Ikitokea ulichompatia hakijaweza kutatua tatizo lake, anaweza asikuamini tena na asiwe mteja wako kabisa, anapotea, yaani anapotea kabisa. Labda nichukulie mfano, unataka muwekee protector ya simu ya shilingi 3,000, wewe ukamwambia ni shilingi 7,000 bana, labda na tena huwa ni shilingi 10,000. Hizi protector ni shilingi 10,000 kwa sababu ushamjua ni yule mteja ambaye anakubali kubali tu kila kitu. Ukamwambia hii ni shilingi 10,000, lakini kwa kuwa wewe ni mteja wangu ni shilingi 7,000. Kumbe kiuhalisia ni protector ya shilingi 3,000. Alafu na yeye akawa anajua kabisa hii ni shilingi 3,000. Yaani hapo ni rahisi sana kumpoteza, hata rudi kwako tena. Sasa unatakiwa mjue, mara nyingi hawa ni watu ambao hawana taarifa, hawana mambo sana ya kutafuta details, hawana mambo ya kutaka kujua details, lakini kama atakuwa anajua utampoteza. Mara nyingi wateja wa kundi hili huwa wanaaminika sana na jamii, hivyo utakapopata changamoto, ushawishi wake kwa jamii kutokukuamini wewe unakuwa mkubwa sana na unaweza kukuathiri sana. Usifurahie kuwa na mteja ambaye si msumbufu na anakubali kila kitu. Jitahidi kufahamu uhalisia, uhitaji wake, ili kila wakati umhudumie vizuri. Unatakiwa uwe makini sana na wateja kama hao. Hebu tafakari sasa, je, ulishawahi kukutana nao? Ni wangapi? Je, yupo aliyewahi kukutoroka? Weka hapo komenti yako.
Tuendelee kujifunza, tuangalie sasa aina ya tatu. Hawa watu cheza nao vizuri, twende kwenye aina ya tatu. Iangalie video inayofuata, sehemu ya tatu inaelezea aina ya tatu.